Karibu katika kusikiliza sehemu yetu ya nne ya simulizi yetu pendwa ya Safari Isiyochosha. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Venance Mwansasu. Sasa endelea. Kimya! Ilisikika sauti ya Chifu Samtenza akimkaripia Bi Sajelina, mama wa Shabati. Watu wote wakarudi nyuma kwa hofu. Utamwitaje huyu ni Mungu wa Gurama wakati amekufa? Yalikuwa ni maneno ya Chifu Samtenza mbele ya Bi Sajelina. Shabati akamwambia, baba, huyu binti hajafa, ni mzima kabisa, ila akitibiwa na Mkulu atakuwa salama na tutakuwa tumemwokoa Mungu mwingine wa mbingu ya Gurama. Embu nyinyi wanakijiji wapumbavu wa Nsulo, mnaanzaje kumtukuza Shabati kama mkuu wenu, ingali hata wanyama wanashindwa kumheshimu? Hafu mnamwita mkombozi wa Nsulo. Ina maana nyie mnateseka hapa. Watu wote wakati amri chini na kuomba radhi kwa chifu. Tuwie radhi chifu wetu mkuu Samutenza. Kwa nini mnakuwa watu msiofikiri na kupima jambo? Au mnataka mizimu ya Gurama itupe laana ya njaa hapa kijijini kwa sababu hamumuheshimu chifu wenu Samutenza? Yalikuwa ni maneno ya Chifu Samtenza mbele ya wanakijiji. Watu wote wakawa kimya, hata sauti za ndege hazikusikika maeneo yale. Chifu Samtenza akaendelea, sikutamani kufikiria kama haya yote yangekuja kutokea hapa kijijini Nsulo. Mbona mimi nawapenda? Au huwa mnaumizwa na zile kafara? Lakini si niliwaambia toka mwanzo ni kafara za miungu ya Gurama zinazotuletea msaada hapa kijijini. Lakini mbona mnakuwa pumbavu wa akili ndugu zangu? Chifu Samtenza aliongea kwa uchungu sana. Watu wote walipata mshtuko yale maneno yote ya Samtenza. Wote wakajibu kwa kusujudu. Ewe chifu wetu mtiifu Samtenza, tusamehe sisi sote pamoja na Shabati. Chifu Samtenza akamgeukia Shabati aliyekuwa amechoka sana pale chini. Akawaamuru wale makuhani wake wambebe Shabati na yule binti waliyeamini ni Mungu, wapelekwe kwa Mkulu ili wakatibiwe wote kwa pamoja. Bi Sajelina alifurahi sana, ingali wale wake zake walimkunjia ndita mama Shabati. Na ile nyama ya simba Chief Samtenza aliamuru ichinjwe ili wagawiwe wote wanakijiji wa Nsulo. Walifurahi sana wanakijiji hao. Lakini upande wa yule mama na Mteba aliyependa Shabati aje amuoe mwanaye ambaye ni Namaleta, alianza kuhisi jambo kuhusu Shabati. Alihisi kabisa mwanaye atamkosa Shabati kwa sababu ya yule binti aliyeletwa pale. Lakini alijipa moyo kuwa Mungu hawezi kuolewa na watu wa kawaida kama sisi. Matibabu yaliendelea kwa Mkulu. Kwa upande wa Shabati mambo yalikuwa safi, lakini kwa yule binti bado hakuzinduka. Ikawa siku ya 4 mpaka ya 6 pakawa kimya bado. Ilipofika majira ya saa 9 usiku, kikohozi kilisikika katika ngome aliyolazwa yule binti. Kwa bahati nzuri Shabati hakuwa amelala, akashtuka na kusema ameamka. Mara Mkulu akafika na yule binti akaamka, akawa na tahamaki huku na kule, asiyeelewa yuko wapi na amefikaje pale. Akaulizwa na Mkulu aliyekuwa amevalia ngozi ya chui iliyoziba chuchu zake na upande maalumu wa nchi. Pole binti, naona upo salama kabisa mwanangu, karibu sana. Yule binti akajishika kichwa chake kilichokuwa na maumivu, akauliza, nipo wapi hapa na nimefikaje hapa, na mimi ni nani na nyinyi ni wakina nani? Shabati akakenua mdomo wake mpaka jino la siri likaonekana. Kisha Mkulu akamjibu yule binti, hata sisi pia hatukujui wewe ni nani na umetokea wapi, ila huyu anaitwa Shabati, mtoto wa chifu wa hapa kijijini kwetu Nsulo, na ndiye aliyekuleta mpaka hapa. Ulikuwa umekufa kwa takribani siku 5 sasa, umekuwa salama na ulikuwa una jeraha nyuma ya kichwa. Walimweleza kila kitu yule binti, japo alikuwa bado akitafakari mambo mengi, lakini hakupata majibu. Alijiona kabisa yeye sio wa usawa ule. Watu walivaa mavazi ya ajabu na nywele zao zikiwa zimenyolewa mapara, sio kwa wanaume wala wanawake. Alistaajabu sana ile dunia, lakini bado hakujitambua yeye ni nani.
Kwa bahati mbaya sana, palitokea na janga kubwa la maji hapo kijijini. Ulikuwa ni msimu wa mvua, lakini hazikunyesha. Njaa ikatawala kubwa sana. Watu walihangaika huku na kule, wengine wakimlilia chifu aombe msamaha kwa mizimu ya Gurama kwa kumpokea huyu binti, wengi wao wakiamini ndio aliyeleta majanga hapo kijijini. Ikafikia wakati Chifu Samtenza akaita kikao kikubwa hapo kijijini kwao, na kila mtu akawa amefika kwa wakati. Pasi na huruma, wakamweka binti yule wa Kihindi katikati ya jiwe kubwa la kafara. Chifu akawa ametoka ndani ya nyumba yake akishika mkuki na kikapu chake. Alimtizama yule binti kwa makini, ambaye alikuwa akilia sana, machozi yakibubujika mashavuni kwake. Shabati alikuwa amepiga magoti chini, mikono yake ikiwa kichwani. Alimwonea huruma sana yule binti. Chief Samtenza alianza kuzungumza ya kwamba tangu binti huyu tumemzania kuwa ni Mungu, tunaona tumepewa adhabu ya njaa kali na miungu ya Gurama kutokana na kumtukuza na kumwamini huyu binti. Mara kadakia bila mteba. Ni kweli chifu wetu Samtenza, hata mimi sina imani na huyu binti. Tangu kaingia hapa kijijini imekuwa ni matatizo yasiyo ya kawaida. Inabidi aondolewe hapa kijijini ama auawe, damu yake wapewe mizimu ya Gurama. Je, unadhani ni nini kilimtokea huyo binti aliyeletwa na Shabati? Na huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 4. Usichoke kufuatilia sehemu yetu ya 5 ya hadithi yetu ya Safari Isiyochosha. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Hadithi za Chotara. Asante.